Vipi mzee? Oh, Jay. Oh, uko busy sana simu mwanangu. Nakupa hai.
Ah, anko, njoo bwana.
Ah. Oh, uko busy na simu.
Bwana we. Ah, si unajua mambo ya mtandaoni ndugu yangu.
Sasa ndo hivyo baba, yaani unaweza ukagongwa na gari hivi.
Ah, sasa huku si uswahilini bwana, alafu kwetu kabisa huku mimi najiamini, hakuna kunikaba, hakuna kuninanili.
Hamna. Yaani unajua unapotembea inatakiwa uwe kama mwanajeshi muda wote macho hivi. Kuna vinyoka, kuna vinini, kutakuja kujikwaa unang'oa kucha.
Amna, hapa nilikuwa nawaangalia washikaji wa Lampard Electronic yale. Unajua wanauzauza vifaa vya umeme nini majumbani, TV, sijui maoven ama nini.
Ah. Kwa unataka kununua TV nini?
Mimi bwana anko, nimekaa nimefikiria, nimeona nitoke pale geto la Omu niende geto la pembeni.
Mm. Ah, pembeni. Ah, hiyo mwanangu kitu kikubwa, yaani katika vitu ambavyo umeongea. Leo umeongea kitu kikubwa. Unajua sisi vijana, mimi sinaishi pale kwangu. Yaani kipindi natoka nyumbani naenda kupanga, mwanzoni nilikuwa naona kama maisha yatakuwa magumu, nitafeli, nitafanyaje, unajua? Lakini kadri siku zinavyozidi kuzoea, yaani ni kawaida tena unakuwa free tena, yaani unakuwa ni normal na maisha yako, unajikuta tu mara unapata gesi, mara unajikuta unapata mziki.
Sema wewe ni mtu wa kwanza kunipa moyo. Kuna watu wanakuambia utaweza, mpaka najiuliza kuna nini huko.
Mimi si nilisha kuambiwaga hivyo hivyo. Tena mimi nyumbani wazazi kabisa wakasema hapana, usiondoke. Ambia kwani hapa hamna sehemu ya kulala, sijui nini nini. Mimi sasa mdogo nataka niende zangu disco hivi. Yaani mimi nilikuwa nafikiria kwamba nikitaka kutoka kugongonga mlango tena hodi na nini.
Inakuwa kidogo taharuki.
Mtu unakuwa umeokota mwili wako tena nyumbani na kwa hii. Kwani nimechukua geto langu kweli mwanzoni nikasema dai hii kodi ikiisha napata wapi tena kodi. Ila kadri siku inazidi kwenda nikawa na akili hata kuweka heka vibukubuku.
Unapata kitu. Alafu mimi bwana usinione hivi.
Mm.
Mimi bwana mvivu. Alafu nanili jana nimekutana na pisi hiyo mwanangu.
Mm. Eh.
Ile pisi imenishawishi sana niiweke ndani. Yaani katika mmoja hapo alionishawishi nimweke ndani ile pale pisi.
Ah, mawazo ya kikubwa hayo. Mawazo ya kikubwa. Unajua ukishaanza kuona unapata demu, alafu unataka kwenda kupanga chumba chako, basi unaanza kukaribia kutaka labda kuishi na mwenzako.
Namfungia yule, mimi namfungia. Sema sijalijua jina lake vizuri kwa sababu nilimuona mitaa hivi juu. Hapa nataka nikampigie round kwa sababu niliongea naye jana.
Mitaa hivi juu.
Juzi niongea naye juzi, jana sijamuona. Kwa nataka niingie mitaa hivi juu nikamtege. Unaelewa?
Eh?
Ili nikimnyakua jana
Yaani kuongea na muongea naye. Lakini sema jina lake hujalikariri vizuri. Na ulivyoongea naye kaelekea.
Kaelekea juzi kati hapo.
Eh.
Wa nimemkamata hivi mtoto, piga story nyingi. Mtoto anacheka tu, nikajua huyu sasa kashapagana and some boys. Unajua Yaani anaanguka vibaya mno.
Eh?
Kila muda mimi namuokota, vipi bwana, story kibao. Umeelewa? Mitaa kati huku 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 juu.
Yaani ni mkubwa mkubwa tu hivi ana shape shape hivi kidogo na nini?
Mkubwa afu mwanangu ana shape, mwanangu afu mweupe mweupe fulani hivi. Yaani kanona kiasi kwamba mimi naongea. Kuna muda sasa yule ana akili zake za kitoto kitoto, anapenda michezo michezo.
Mm.
Ndio na mimi nilipomdaka, au si unanijua mimi mwanangu.
Yaani jinsi alivyo hivi ni kwamba ni mweupe sio sana.
So sana mweupe fulani, yani kama maji ya kunde fulani yani, ila anang'aa, afu ana shape hivi juu pale uwanjani, nyumba za hapa hivi.
Ana hapo ana shape hivi. Sio mfupi sio mrefu.
Sasa mimi nikutana naye ground, mimi si pale naangaliaga madogo. Kwa hiyo kapita nikamdaka.
Zile nyumba zile zinazoangalia uwanjani.
Zile zile. Kapita nikamdaka. Kudade.
Huwa atakuwa Shadia.
Kitu kama hicho.
Shadia ananyoa hivi.
Kanyoa. Oa, fikiria sasa yule mtoto awe anasuka. Nimweke ndani kabisa, nampa matunzo mwanangu.
Kwa hiyo yule ndio akakufanya wewe utamani kuoa.
Ah, oa. Wewe acha.
Kwani wewe je, yule wewe hujawahi kupata stori zake yule?
Story za nini?
Yule Shadia?
Yaani ana story gani? Anatoka na mtu huku juu? Nani?
Wewe je, mbwa acha masiara. Wewe unataka kuniambia stori zake hapa mtaani wewe hujazisikia yule?
Zipi bwana, mimi mbona sizijui story gani hizo? Wewe sema kama mke wa mtu.
Wewe kwanza wewe jifikirie, sio mke wa mtu, hajaolewa yule, kiukweli hajaolewa. Wewe jifikirie tu na uzuri wake ule wote.
Sasa shida iko wapi?
Muda wote yupo tu nyumbani kwao pale. Wewe ujiulizi.
Yaani Sisi wengine wanapenda tu kukaa kwao mpaka baada. Ndo maana mimi nimepata mawazo ya kuoa kwa sababu si unajua tena
Haya, wewe pia mwanamke mzuri kama vile unapiga naye story anadondoka chini, mara sijui anafanyaje anacheka, ujiulizi.
Anijiulize nini? Mbona niache njia panda?
Mtoto wa kike unavyoongea naye kuhusiana na habari za mapenzi, lazima awe na haya, awe na aibu, lakini sio kwamba eti adondoke, sijui acheke, alafu jinsi unavyomuona yule mwanamke alivyo. Kabisa hujashtuka chochote.
Kwamba wana ugonjwa nini ukimwi?
Sio ugonjwa wa ukimwi. Kwani mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa ngapi? Si mwezi wa ngapi?
Kama 8 sijui.
Wa 8. Wa 8 huu.
Takuwa.
Huu mwezi wa 8 ndio maana hata umepata nafasi ya kuongea naye.
Kwa nini?
Yaani kwa mfano unamkuta kama mwezi wa 7 hivi. Huwezi kupiga naye story. Yaani bora hata saizi kidogo. Tena hapa kama ndo muona anaanza kucheka cheka, basi ujue ndo mwezi unaisha.
Kwa nini yani?
Yule dem ana matatizo ya akili. Ana matatizo ya akili kabisa. Yaani ukimwona kama hivi anacheka cheka, yani kidogo hapo ndio yuko nafuu, katumia dawa dawa zake, na pia wenyewe wanasemaga mwezi mchanga sio mwezi ni ukifanya hivi ukifanya hivi ndo anakuwa vile. Sasa hizi ndio umeona kawa sawa kidogo. Wewe kama unabisha, unaona kama mimi labda nakuletea na magani. Kesho no, wiki hii hapa mpe. Yaani nenda leo piga naye story wiki hii yote imaliza. Alafu utaona kama atakumbuka ulichomwambia tena. Yule ana akili nzuri na ndio maana watu wanapita tu wanamwangalia. Wewe jinsi alivyokuwa mzuri vile watu fikia wangemwacha yule. Hadi leo umpate wewe, wewe una nini? Wewe una hela ya kuwa na yule?
Kwani unataka kusema
Yule ana akili. Sema kama utaweza kukaa naye kwa sababu yule wazazi wake wenyewe wanatamani apate hata mtu pale. Kama inawezekana unaweza kukuta hadi kwa sababu wazazi wake kuna kipindi maisha kutangazaga kwamba mtu anaweza kukaa na yule anaweza kumgea chumba pale pale.
Pale kwao.
Pale pale kwao wakae naye nini awe anamliwaza. Kwa sababu wewe ni mtu mzima kabisa, yani wa kuolewa kabisa, lakini sema ndio hivyo akili hana. Pia matatizo ya akili mwanangu. Sema kuna time kama hivi tunatulia, anaweza kukaa hapa wiki mbili mwezi, ila badala ya hapo ila familia yake inapenda awe na mtu. Ndio maana hata ukisimama naye yule hawakusumbui kwa sababu asomi, mzuri, ana uhitaji.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Ila sema kama unaongea nao vizuri familia ile, wanakupa chumbani sio na hela.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nikawa zangu hivi kijiweni pale.
Mwenyewe nikasema ngoja niingie kijiweni.
Uende tena hivi?
Chana hapo huko Musa, twende kijiweni.
Haya.